So guys, karibu sana kwenye E News kubwa kuliko. Mimi naitwa Connie Bell Medusa, you know? Yeah, that's my name and this one is my game. Pita kwenye my IG all day every day, alafu kila kitu kitakuwa vizuri sana. Actually, we have Leonardo, comedian ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Actually, soko la comedy limekuwa soko fulani hivi amazing. Sasa hivi naona watu sasa hivi wanachacharuka, you know? Ma comedians lakini pia mashabiki, yani soko ambalo lina mashabiki wengi sana. So Leonardo amefungua kupitia E News kubwa kuliko kuhusiana na yeye kuwa na mtonyo. Anasema hana mtonyo mkubwa, lakini ana mtonyo wa kula bata, wa kuonga bebes, you know. So we have Leonardo kwenye 1 and 2 the sharpshooter. Let's go.
Mimi naweza nikasema sasa hivi moja kati ya product ambazo zimekuwa ni zimetengeneza saini kubwa au Tanzania tunaweza tukasema kwamba tunajivunia sana sasa hivi. Kuna kitu kipya kimekuja ambacho kinaonekana pale pasipo hata kupepesa macho. Naweza nikasema ni Leonardo. Ukubwa ama tathmini ambayo tuko nayo na imagination ambayo tuko nayo sisi ambao tunamtazama Leonardo huku mtaani, wewe unaifahamu?
Naifahamu, labda sio kwa ukubwa ambao nyinyi mnaochukulia, lakini hiki kinachotokea sasa hivi ni kitu ambacho mimi binafsi nilikiplani before,
Ulikiplani kwamba
kwamba unafanya kazi, unaandika jokes, unafanya nini ukiwa na dira kwamba unataka uwe mtu fulani baadaye. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi ni moja ya maono yangu ya nyuma huko. Kwa hiyo haijatokea tu kwamba siku hizi unawaka, sio siku hizi. Hii ni mwendelezo wa mawazo na hard work ambayo imetokea nyuma.
sasa hivi Leonardo amefanikiwa kwenye hiki anachokifanya,
Okay, mafanikio hapa namna nyingi. Kipesa nipo stable. Kwamba kula, kodi, nini nini nipo stable, lakini sio kwamba tajiri, sina hela bado. Na ingawa stable, Nahonga kidogo, nakula vizuri sana, kodi hainipigi chenga nini, lakini sipo stable. Sipo stable kwa maana gani? Maono yangu ya mtu kuwa na hela ni kwamba kama unaweza kuumwa miaka 10 mfululizo bila kufanya kazi na ukapona baada ya miaka 10 na hela bado unazo, wewe ulikuwa na hela. Yeah, hizo ndo hela nyingi sasa. Lakini kama umeumwa miezi 3 kitandani, hela zikaisha, huwezi ukajiita una hela. Wewe una hela za kujikimu. Yeah, sio tajiri. Kwa hiyo bado sina hela nyingi kiasi hicho. Mafanikio hiyo kipesa. Kitasnia mafanikio ni makubwa sana. Trust imeongezeka kwa watu, na mimi binafsi najitahidi kujenga trust kwa crowd ya kawaida, watu hawa, crowd ile ya wanaojikuta watu si unajua wale mabisho bisho, wale wa uzungu mwingi, na crowd corporate, makampuni makubwa. Kwa hiyo najitahidi ni win hizo zote tatu, na so far nadhani, nisijisifie, lakini nadhani mimi ndo comedian ambaye kwa sasa nime win zote tatu.
kwamba kipi na kipi na kipi?
Crowd ya Swahili, crowd ya Kiingereza na crowd ya corporate, makampuni sasa makubwa nao wamenipa sikio na macho kwamba kijana na kitu. Ni muhimu sana kwa msanii kuwin zote tatu. Yeah.
Kuna mtu ameshawahi kuniambia kwamba power ya Diamond iko nyuma yenu. Yaani power ya Diamond inawafanya muwe na confidence ya kufanya chochote. Is it true?
Ni kweli. Diamond ukiachana na ku set example kwenye mziki, kisanaa hata kimaisha kiujumla ameset standard kwamba unaweza ukawa chochote unachokitaka. Hapa Tanzania na kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwenye comedy mpaka sasa hamna yule mtu ambaye ameset the bar that high. Tupo level fulani ambayo kama moja hivi, ndio maana unasikia fulani anamzidi fulani. Yani bado hamna ambaye na anajiita king afu watu wakaamini ni king.
Kwa namna ambavyo mnajaribugi, kuna nafasi ambayo mnapataga mnakaa na Bigi anawashauri kwamba dogo zangu sasa tupite hivi au tufanye hivi.
Ukikaa naye kwanza mnaweza mkaongea naye kitu hivi. Unajua bwana, ukikaa na tajiri au mtu aliyefanikiwa anaweza kuongea kitu cha kawaida, ila ukikiwaza ana maana yake huyu jamaa. Unajua hata kama katukana unasema hili tu salijaja bure. Kuna kitu amemaanisha behind. Kwa hiyo anaongea vitu kweli yani unasema hapa. Kuna siku tulipiga naye picha, nilikuwa sijui nimeshika nini kina brand, akaniambia hiyo si unaweka pembeni au? Ana maana yake kwamba hiyo ni brand, usipige nayo picha, picha zinaenda mbali. Protect your brand, usimpromote mtu bure bure. Mimi sikuwaza hapo hapo kwa sababu of course kwenye kushoot videos mimi huwaga natoa zile brand nini. Lakini kwenye muda wa huo wa picha sikuwaza hivyo, ila yeye aliona kwamba hiyo weka pembeni, nikaweka pembeni tukapiga picha fresh. Kwa hiyo kuna vitu ni mtu anayejitambua sana. Yeah.